Bwana, katika mechi ambayo imepigwa leo uwanja wa KMC Kinondoni, mchezo ambao ni wa ligi kuu ya NBC Premier League, wakihusishwa Simba Sport Club pamoja na vijana wa Namungo, ambapo tunaona mechi imeweza kumalizika dakika ya 90, Simba akiibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 3-0. Mchezo ambao ulikuwa ni rahisi sana kwa upande wa Simba Sport Club, pia ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wa vijana wa Namungo. Watu ambao walihusika kuweka kambani magoli hayo hapa tunampata Shomary Kapombe, tunampata Ahoua, pia tunampata Deborah Fernandes Mavambo. Hao ni watu ambao wameweza kuhusika katika magoli hayo matatu. Goli ambalo limewekwa katika dakika ya 61 na mchezaji Ahoua, ni mchezaji ambaye aliingia baada ya kufanyiwa sabu. Aliingia sabu, alitoka Awesu. Awesu aliweza kumtoka kwa kuumia, hivyo basi ikalazimika kocha kufanya mabadiliko ya papo kwa hapo, ndipo alipomweka Ahoua. Ndani ya dakika 2 tu Ahoua akaweza kukichafua. So hiyo ni good news kwa wewe shabiki ambaye ni wa Simba mnyama. Hapo tunaona kidogo tunatafuta machozi. Maana ni juzi tu ametoka kutuliza vijana hawa wa Dar es Salaam Young Africa. Japo walifunga katika ushindi ambao ni wa magumashi, lakini ndio hivyo, bahati imeanguka kwao. So Simba ni timu kubwa, Simba ni chama la wana. Tunajipanga kwa ajili ya mechi zingine na zingine, ibadi kwamba tuweze kuzihandle. Unaona hapo ni shangwe ambalo limetokea leo katika uwanja wa Kino Boys, ambapo tunaona vijana hawa wa Simba Sport Club wakiwa wanashangilia ushindi wao. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Namungo, ila ilikuwa ni rahisi sana kwa upande wa vijana wa Kariakoo Simba. So una kipi cha kuongea? Vipi kama huyu nani huyu Kamara ataendelea kuwa hivi hivi, je, unahisi nani atakayechukua mpira wa dhahabu atakayechukua utaenda kwa nani? Atakayepewa kipa bora. Tunamwona Djigui Diarra mpaka dakika hii hana clean sheet, ila tumemwona pia unani Musa Kamara. Vipi, unazungumzaje kuhusu makipa hawa wawili? Au wewe mshabiki wa Simba Sport Club na mshabiki wa Yanga Dar es Salaam Young Africa, kati ya Musa Kamara na Diarra, yupi ambaye kwa kweli ni the best goalkeeper? Dondosha comment yako hapo chini. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Jina langu naitwa Abraham, tuko pamoja.